Ujio Clatous Chota Chama umefanya Mpanzu wao mtulivu zaidi, na Mpanzu narudia tena, baada ya kupata mkataba mpya kuna vitu katulia Mpanzu, sio yule wa zamani. Mpanzu kashatulia sasa, kakutana na mambo wa Lusaka hapa. Kwa kweli kuna vitu vya hatari sana pale. Kwanza ni kocha ambaye anajua sana kusoma timu pinzani, akisaidiana na yule bwana mdogo mweupe mambamba yule ndo hafai kabisa.
Begman, kocha msaidizi
Unajua watu hawamjui yule, watu wanamuona kawaida tu. Sasa naweza nikwambia,
bana, kwa kuambia tu kwamba wakati Baka anazungumza na viongozi kwa ajili ya kuja kufanya kazi Simba Sports Club, inasemekana kwamba aliwaambia fanyeni yote pale Mamelodi, kuna mtu pale mimi namhitaji aje, ndio huyo anamzungumza hapa.
ndo nakwambia hivi, watu wote wanamuona yule mtu, yule mtu ni zaidi. Yule bwana mdogo anapoinuka akikaa, kwanza anapoona timu pinzani na train tu ile, ndani ya dakika 10 ashajua wale wana nini na nitafanya nini.
Tuko hapa ndani ya Komba Furniture and Decoration. Wataalam hawa watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa furniture mbalimbali. Pendezesha nyumba yako, ofisi yako ama sehemu yoyote ile ya kibiashara kutoka hapa Komba Furniture and Decoration. Jipatie sofa mbalimbali, viti na vinginevyo vingi ambavyo vinapatikana hapa. Bana mzee wangu, sasa tukagusia kidogo dakika 90 ambazo tumezishuhudia wiki hii kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tugusie zaidi katika mchezo wa NBC Premier League ambao ulipigwa pale mkoani Mbeya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Mbeya City 0 Simba Sports Club bao 1. Mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa kweli kweli. Tuanze kuangalia mchezo wenyewe ambavyo Simba walicheza na kile ambacho tulikipata. Karibu.
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa kweli. Mchezo ulikuwa na tension kubwa. Alafu ndani ya siku mbili ilikuwa na mechi mbili na zote zina umuhimu wake. Mechi ya Mbeya City ilikuwa ni ya NBC Premier League. Alafu ndani ya siku mbili kuna CRDB Federation.
Ndio.
Hizo mechi lazima uwe makini sana. Ndio maana nakwambia nina kocha bora Steve Barker.
Ndio.
Alijipanga vizuri na kwa kweli alicheza vizuri sana kuplan mechi ya Mbeya. Ilikuwa na plani moja nzuri sana. Tulipata matokeo, tukaanza kucheza ule mpira tu na goli lilifungwa vizuri. Wao wenyewe watu wa Mbeya City walishangilia goli na sisi tukafurahi zaidi. Kwa hiyo hakukuwa na malalamiko yoyote.
Ndio. Yes, umejaribu kugusia goli hapo namna ambavyo limefungwa. Kinaga ubaga sasa nataka tumdadavue Elie Mpanzu kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa maana katika mchezo wa tatu mfululizo akiendelea kufunga kunako ligi kuu Tanzania bara. Alianza dhidi ya Dodoma Jiji, akaja dhidi ya Pamba Jiji, lakini pia dhidi ya Mbeya City. Na hawa ni Mbeya Jiji pia, City ni jiji, si ndio?
Ni jiji, ni jiji, ni jiji.
Majiji wamekutana na Elie Mpanzu. Kiwango chake Elie katika siku za karibuni.
Unapomtaja Mpanzu kwa sasa hivi unaanzia kwa Chama.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Angalia ile pasi ilivyopigwa. Angalia ile pasi ilivyopigwa na Chama. Alafu muangalie Mpanzu alikuwaje. Kipa alishindwa afanyaje? Angalia ile pasi iliyopigwa na Chama. Chama sasa hivi na Mpanzu wanaelewana vizuri sana. Mwalimu kuna kitu kakigundua pale. Hawa watu hawa wana kitu na ndio maana wanatumika pale. Mpanzu sasa hivi anazurura tu kama namba 9, lakini sio namba 9, kivuli kile.
Namba 9 kivuli wanasema.
Anazurura tu kwa mwalimu kwa kuona kuna Chama anajua kumchezesha hii. Na kama unataka kuamini, angalia kilichofanyika juzi, angalia ile pasi. Angalia ile pasi ilivyopiga. Huwezi kugeuka kama beki. Mpanzu alichagua tu kipa ni mfanyaje na kwa kweli sio mechi ya Pamba, sio ya Dodoma Jiji. Mpanzu tangu apate mkataba mpya kuna vitu vimebadilika na akili yake imetulia. Sio yule Mpanzu ambaye alikuwa siku za nyuma.
Labda tunaweza kusema kwamba ujio wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka inawezekana umemfanya Mpanzu kuwa mpya zaidi ya yule ambaye wanasimba walikuwa wakimuona katika kipindi cha karibuni mwanzoni mwa msimu kabisa.
Ujio wa Clatous Chota Chama umefanya Mpanzu wao mtulivu zaidi, na Mpanzu narudia tena, baada ya kupata mkataba mpya kuna vitu katulia Mpanzu, sio yule wa zamani. Mpanzu kashatulia sasa, kakutana na mambo wa Lusaka hapa. Kwa kweli kuna vitu vya hatari sana pale kabisa kabisa.
Wanategemeana hivi.
Yaani Sijui kwa sababu naweza kuambia mwalimu wetu ndo ana kama miezi 3.5 4 anaitengeneza timu. Sasa kwa mwakani kama kuna uzima watu watafaidi sana. Watafaidi sana pale mbele.
Tutamfaidi Elie Mpanzu ama tutafaidi Simba kwa ujumla?
Simba kwa ujumla, Simba kwa ujumla. Sizungumzii mchezaji mmoja mmoja. Ukisema mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji wa Simba ana quality yake tofauti. Wana quality moja kubwa sana sana.
Ndio.
Naam.
Naam. Maduka Sali, clean sheet.
Naam.
Ameendelea kuzikusanya pia kwa upande wake.
Naam.
Dhidi ya Mbeya City pia akitoka na clean sheet.
Naam.
Akiongeza clean sheet yake ya 13 msimu huu.
Naam.
Licha ya wanasimba baadhi kuonekana kuto kuridhika na performance yake wakati mwingine, lakini bado ameendelea kuwa mhimili imara katika kikosi hicho.
Sisi ndo mashabiki wa Simba. Tunamlaumu sana yule goalkeeper. Saa nyingine bila sababu zozote. Kuna makosa mengine anafanya sio ya kumlaumu sana, ni makosa ya kibinadamu. Unaona?
Ndio.
Ni makosa ya kibinadamu. Kakutana na changamoto mpya, ligi mpya, mazingira. Kakopi haraka haraka naweza kuambia, kwa sababu ile kitendo cha kuingia tu Simba kaanza kudaka. Kwa hiyo simlaumu sana pale alipotufikisha mpaka tunakokwenda. Mi bado niko naye.
Anafanya wajibu wake.
Anatimiza wajibu wake 100%. Kama kuna mengine uongozi utajua nini cha kufanya.
Ndio.
Lakini kwa pale alipo mimi bado nasema bado kasimama. Bado kasimama.
Na anaendelea kuibeba Simba.
Na anaendelea kuibeba Simba kiukweli. Nisimhukumu.
Sawa sawa.
Nisimhukumu kwa sababu mwisho wa msimu ndo nitajua, nitafanya tathmini yangu ilikuwaje na ikawaje, lakini kwa sasa hivi siwezi kumhukumu.
Ndio.
Anatimiza mawajibu wake.
Yes. Bwana, hiyo ni pitch feeling ama dakika 90 za mnyama wiki hii, na kuweka kumbukumbu sawa tu, wiki hii tulikuwa na mchezo mmoja tu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana siku ya Jumatano pale katika dimba la Sokoine ambapo tulicheza dhidi ya Mbeya City, na huu ni mchezo wa sita mfululizo Steve Barker anaondoka na ushindi mara baada ya sare ya 2-2 pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya watani. Steve Barker kwa upande wake NBC ameanza kuifanya kama vile punching bag hivi. Kila anaokuja anakutana na dozi yake.
Naam. Naam. Kwanza ni kocha ambaye anajua sana kusoma timu pinzani. Akisaidiana na yule bwana mdogo mweupe mambamba yule ndo hafai kabisa.
Bergman. Kocha msaidizi.
Unajua watu hawamjui yule. Watu wanamuona kawaida tu. Sasa naweza nikwambia
Bana, kwa kuambia tu kwamba wakati Barker anazungumza na viongozi kwa ajili ya kuja kufanya kazi Simba Sports Club, inasemekana kwamba aliwaambia fanyeni yote pale Mamelodi, kuna mtu pale mimi namhitaji aje, ndio huyo anamzungumza hapa.
Wanakwambia hivi, watu wote wanamuona yule mtu ni zaidi. Yule bwana mdogo anapoinuka akikaa, kwanza anapoona timu pinzani na train tu ile, ndani ya dakika 10 ashajua wale wana nini na nitafanya nini. Yule bwana mdogo ni hatari sana. Yaani watu wanamuona kama wa kawaida tu, ni hatari mno.
Yeah.
Steve Barker kulazimisha uongozi wa Simba kumchomoa pale Mamelodi sio kazi ndogo. Alikuwa anajua nini anachokitaka kutoka pale Mamelodi. Sasa ndo yule bwana yule. Yule bwana mdogo ni hatari sana, ni hatari mno. Sana kabisa. Pale Simba imelamba dume.
Sawa. Kwa hiyo yeye kwenye hizi ushindi ambazo amekuwa nazo zimekuwa na mwendelezo kwa Steve Barker, nyuma yake yupo bwana Bergman.
Yuko bwana Bergman. Yupo na viwango vya wachezaji vile vile.
Ndio.
Kwa kweli kabisa. Na viwango vya wachezaji wote. Kwa kweli naona asilimia kama 75 wachezaji wa Simba wamepata nafasi. Ni mchezaji mmoja tu mimi itabidi nimtaje, sijui kimemkumba kitu gani.
Nani?
Chasambi.
Chasambi.
Chasambi. Na Chasambi siwezi nikamlaumu Steve Barker.
Lakini kuna kipindi alipata nafasi pia mwanzo mwanzo.
Sasa ninachoshangaa inakuwaje kina Bashir wanapata nafasi, kina Mbegu, Chasambi asipata nafasi? Pale Bunju kwenye viwanja vya Mo Arena anafanyaje kwenye mazoezi? Kweli? Hapana. Ajitahidi, ajitahidi.
Kwenye ile Steve Barker hana lawama.
Hana lawama. Watoto wengi kawapa nafasi. Kama unakumbuka tulikotoka mechi za Azam Federation, alikuwa anachezesha asilimia kubwa under 20.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Lakini under 20 hii kipanga unaweza kukuta sijui Chasambi inawezekana kacheza mechi 2 au 3, kwa kweli bado sijajua. Alafu Chasambi ni bonge la mchezaji. Sijui kimemkumba kitu gani, siwezi kuelewa.
Ndio. Bana, hizo zilikuwa ni dakika 90 ambazo tumeziangazia wiki hii kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mchezo ambao ulipigwa pale Mbeya. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah hapa kwa ubora kabisa Shabani anahakikisha kwamba unapata picha ng'avu ndani ya wiki hii ya SFTV.